Mimi naitwa Salum Masudi Mwenye Mangala, mjasiriamali, mfanyabiashara ndogo ndogo.
Mjasiriamali marehemu au wewe?
Marehemu
Marehemu. Tuendelee.
Wanatoka nyumbani asubuhi saa 2 kwenda kwenye biashara zake saa 12 tarehe 29 majira ya saa 10 alipigwa risasi maeneo ya mtaani, sio barabarani, ni mtaani kipindi anarudi
Hiyo ilikuwa tarehe ngapi? Na mtaa. Kwa hiyo unasema kwenye saa 9, saa 10.
saa 10 jioni.
Huo mtaa ni mtaa gani?
Kwa mtaa unaitwa Buguruni, Buguruni Sheli,
Na hiyo ni sheli ni aina gani? Ya kampuni gani?
Sheli ya hii sheli mpya iko opposite na inaitwaje?
Eh?
Kameli.
Kamera, eh?
Kameli, Kameli.
Naam.
Kameli. Kipindi anarudi kwenye shughuli zake, fika njiani kulikuwa na mapurukushani, yeye anarudi mtaani. Kipindi anarudi kwenye shughuli zake, huku barabarani kulikuwa na purukushani. Kwa hiyo askari inasemekana alikuwa juu, akawa anapiga risasi ovyo ovyo, akampiga mwanangu risasi ya kichwa kwenye paji la uso, katokezea nyuma hapo, akadondoka chini. Wasamaria wema wakamchukua wakampeleka hospitali ya Plani. Nikapewa taarifa ya Plani, ya Plani.
Hospitali ya Plan.
Nikapigiwa simu, mwanao amepigwa risasi amedondoka. Nikaenda eneo la tukio nikakuta kuna madamu pale. Yuko wapi? Kapelekwa nani Plani. Nikaenda mpaka Plani hospitali. Nikaukuta mwili wa marehemu, nikamfumba mpaka macho. Dokta pale akanichukulia maelezo, unaitwa nani? Nikamfahamisha mimi naitwa Salum Masudi Mwenye Mangala. Huyu nani? Mwanangu. Anaitwa nani? Anaitwa Bariki Salum Mwenye Mangala. Naishi wapi? Naishi Buguruni kwa Mnyamani. Unaona? Anaenda kesho atakuja kuchukua mwili. Kaondoka. Nimefumba mpaka macho mwanangu. Akaja kakake. Kakake alipokuja pale kumkuta yule, akafanya taratibu wa kuchukua plasta ile. Akaandika jina lake, akaandika jina lake yeye na akaandika na namba ya simu. Akamfunga mkononi hapo ili kusiwe na shida ya kumtafuta. Kesho yake tumekwenda Plani, tukaambiwa kwamba mwili uko wapi? Uko Amana. Tumekwenda Amana tukazuiliwa mpaka serikali itoe nini taratibu, na mtafuata nini miili yenu. Ndio ikawa chanzo kufuatilia sasa. Kesho yake hakuna kitu, kesho yake hakuna kitu. Tukaanza kuzura katika mahospitalini sasa. Mwisho wa siku mwili umepotea, mpaka leo hatujapata mwili wa marehemu.
Samahani.
Hujaupata mwili mpaka leo.
Hatujapata mwili wa marehemu mpaka leo.
Mwili hujaupata mpaka leo. Na mara ya mwisho uliambiwa uko Amana.
Yeah.
Uliambiwa ulikuona Amani.
Niliona plani siku ambayo alifariki. Kesho yake tukaambiwa mfuate mwili. Kwenda plani tukaambiwa mwili imechukuliwa imepelekwa Amana. Tukaenda Amana tukazuiliwa mpaka serikali itoe tamko ndio mje kuchukua miili yenu. Tukarudi nyumbani. Kesho yake tulivyoenda pale tukaambiwa hapa hakuna miili. Tukaanza kuhangaika sasa. Muhimbili, Mloganzila,
Unakumbuka aliyosema kwamba hamwezi kuona mpaka serikali iseme ni nani?
dokta
Jina lake unaweza kulikumbuka?
siwezi kulifahamu.
Ni dokta wa pale Plani,
Dokta mapokezi Monchwali, Amana, Amana.
pale Plani au Amana.
Dokta Plani ndo alinichukulia mimi maelezo. Nani mwanangu, jina lako nani? Kamfahamisha.
Lakini yule Amana alikwambia kwamba kweli mwili upo, lakini hamwezi kuuchukua mpaka serikali iseme.
Ndio.
Alisema mwili upo.
Ameniambia mili hapa haitoki mpaka serikali itoe tamko.
Lakini hajakwambia kama wa mwanao upo. Kasema tu mwili haitoki.
Kule Plani nimeambiwa mwili uko wapi? Uko Amana. Kwa hiyo tumefuatilizia pale. Mili ilikuwa mingi pale. Sio mwanangu mimi tu peke yake. Ilikuwa mili mingi pale. Lakini tukazuiliwa.
Ninalo swali. Pole sana
Chapo.
ndugu Salum kwa kuondokewa na mwanao. Ni nani alipeleka mwili hospitali ya Plani?
Alipeleka mwili ya Plani. Wasamaria wema wa mtaani. Kwa sababu maeneo alopigwa risasi ni maeneo ya nyumbani. Watu wote pale wanamfahamu kwamba yule mfanyabiashara, wakamchukua wakampeleka Plani.
Na wako waliomuona akipigwa?
Akipigwa risasi. Unajua kipindi kile risasi ilikuwa zinarushwa ovyo ovyo. Kila mtu alikuwa anajihami kunusuru maisha yake. Kwa hiyo alopiga risasi sio kwamba labda mtu alimuona, lakini kapigwa risasi kwenye paji la uso ikatokezea kwenye, ikamfunua huko nyuma.
Najua pole sana, lakini sababu tunayouliza kama ulivyosema, sisi tunatakiwa kuleta ushahidi ya yaliyotokea.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo inasaidia sana kwa yule ambaye aliona wakati anapigwa risasi. Inatusaidia kuunganisha mtiririko wote.
Mzee kusema hivyo anakosea, kusema eti labda mtu aliona wakati anapigwa risasi. Uwezi ukakaa sehemu ambako mabunduki yanapigwa ovyo ovyo eti umwangalie mtu anapiga risasi, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yaani si kwamba ulikuwa unangoja, lakini si mko hapa. Sasa mwenzetu mmoja huyu akidondoka, si unaona huyu kadondoka.
Sio mwenzao, watu walikuwa wanakimbia ni wengi, wananusuru maisha yao. Kumuona mtu ambaye ampiga mtu risasi inakuwa kitu ambacho hakiwezekani. Maaskari walikuwa wengi kupita raia na walikuwa wanarusha risasi ovyo ovyo. Uwezi wakati labda muangalie askari huyu anampiga mtu fulani, kitu ambacho hakiwezekani.
Wakati huo kulikuwa na vurugu. Wakati ehe,
Vurugu zilikuwa barabarani, lakini wale maaskari walikuwa wanapiga risasi mpaka watu wa mtaani.
yani mtaani na barabarani, yani sijaelewa vizuri pale, kama unaweza ukaeleza kwamba mtaani ilikuwa ni wapi na vurugu zilikuwa wapi na risasi zilipigwa wapi, ambapo pana umbali gani na mtaani
Vurugu zilikuwa barabarani. Kuna umbali kama labda kutoka hivi labda kama na posta hivi.
kama nakosa. Na sasa na huyo askari alikuwa wapi? Kwa sababu kama vurugu zilikuwa barabarani na yeye yuko umbali wa posta, kwa hiyo alikuwa kule mtaani
Huyo askari inasemekana watu ambao walikuwa kila mtu anahisi ambao askari alikuwa juu kwenye daraja.
juu ya jengo, kwenye daraja, kuna daraja hapo.
Ya, kuna daraja.
Lile la kuvuka kwa miguu pale Buguruni.
Ya.
Na hapo fulani unaposema mlimpeleka, rekodi zake zipo.
Rekodi zake zipo. Dokta ambalo anichukulia maelezo yupo.
Kwa hiyo rekodi zipo kwamba mwili ulipelekwa jina hili, walimpeleka Amana kama unavyosema, rekodi zipo.
Ya. Ndio.
Asante. Asante.
Pale plani waliandika ile karatasi ya kuthibitisha kama
Dokta aliniuliza, huyu nani? Huyu mwanangu, jina lako nani? Nikamfahamisha mimi jina langu Salumu Masudi Mwenye Mangala. Huyu nani? Mwanangu. Anaitwa nani? Fulani. Naishi wapi? Naishi sehemu fulani. Akawa anaandika.
Na karatasi yoyote alikupa pale?
Hakunipa karatasi. Hakunipa karatasi. Karatasi aliandika yeye akabaki naye yeye.
ya, tunauliza kwa sababu kwa kawaida hospitali wanapokuwa amekufa mtu ataandika wamepokea mwili huyu amekufa na ataeleza kachomwa na kitu cha ncha kali au nini. Ndio maana tunauliza kama hapo plani walitoa karatasi kama hiyo.
Karatasi mimi hakunipa.
Hawakupa.
Sema yeye aliandika karatasi kwenye notebook yake ile.
Alafu nasema kuna mtoto wako mwingine alikwenda akamvisha plasta,
Akachukua plasta akaiandika jina lake, jina la kwake yeye na namba yake ya simu, akamfunga mkononi.
na huyo aliyefanya hivyo yupo hapa,
Hapa hayupo,
lakini anaweza kupatikana.
anaweza akapatikana. Hata ukimpigia simu anaweza akaja. Mpigie simu Saidi Mwamba, namba yake.
Ya, labda utatupatia watu wa sekretariat kwa ajili ya ufuatiliaji
Yeah.
yule alioenda kuandika jina lake kwenye mkono.
Ndio.
Nafikiri
Bado swali moja la mwisho. Hapo mtaani kwa siku hiyo kuna mwingine tena alipigwa risasi au ni